Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara nyingine tena, kwa moyo mnyenyekevu unajiunga nasi katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi kuna neno subscribe. Kama mara ya kwanza kupatiwa kupata nafasi ya kubonyeza neno hilo, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Horoya kwa upande wa klabu bingwa ambapo unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1, na mchezo wa kwanza kwa upande wa kundi lao uliweza kumalizika na Raja Casablanca kutembeza kichapo cha goli 5 kwa Vipers. Kwa hiyo mpaka sasa Vipers anakuwa katika nafasi ya mwisho. Tunasubiria Horoya dhidi ya Simba, nani atakuwa nafasi ya pili, nani atakuwa nafasi ya tatu, nani atachukua pointi tatu au watagawana pointi moja moja katika mchezo wa leo. Kwa hiyo mpaka sasa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amethibitisha ni namna gani kikosi kimekuwa kwenye utimamu wa hali ya juu kuelekea na maandalizi ya mchezo huu wa Simba dhidi ya Horoya katika nchi ya Guinea, kwa maana wamekuwa na safari njema na wamefanya mazoezi ya kutosha yanayowapa confidentiality pamoja na imani kubwa wachezaji kuelekea mchezo huu ambao uko mbele yao. Afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ally amesisitiza pia ni namna gani utimamu wa kikosi huko vile walivyokuwa wakifikiria, kuanzia kwa afya zao bado zimekuwa vizuri, na wanasema kwamba wanaamini kikosi kitakachopangwa basi kitakuwa ni kikosi ambacho wanaamini kimefanya vizuri na huenda kikafanya vizuri tena katika uwanja ambao watakuwa wakichafua dhidi ya Horoya FC katika nchi ya Guinea. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wana mchezo ambao uko mkononi mwao, na ukiwa unaangalia kwa upande wa squad ambayo wameenda nayo ambayo inaamini hii squad inaweza ikatoa wachezaji katika kikosi cha leo na namna gani wanaweza wakahimili michezo, lakini pia namna gani na wachezaji wake upoje kwa wachezaji hao. Tukianza kwa upande wa strikers tutamkuta John Raphael Bocco, tutamkuta Moses Phiri, Jean Baleke, Ibrahim Kiombo pamoja na Mohamed Musa. Lakini hapa kwa haraka haraka tutaangalia upande wa Moses Phiri pamoja na Jean Baleke. Hawa ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupatia kitu cha ziada kulinganisha na John Raphael Bocco, lakini pia Habibu Kyombo na Mohamed Musa. Ni strikers ambao wana uwezo wa kurudi nyuma, kupokea mipira, kukokota mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu na kutia nyavuni, lakini sio wachezaji wale ambao wanategemewa muda wote uweze kutengewa mipira katika miguu unaweza. Kwa hiyo mpaka hapo kwa upande wa defenders Simba wanakuwa na advantage ya kuweza kumtumia Moses Phiri na Baleke kwa wakati mmoja au kwa wakati tofauti na kuweza kupata same functionality miongoni mwa process hizo ambazo zinakuwa ni tofauti. Lakini pia kwa upande wa midfielders hapa utamkuta Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho, lakini Cloud tutamkuta Sadio Kanouté, lakini pia Mzamiru Yassin. Hawa ni wachezaji ambao tumewataja ni wanne kwa upande wa midfielders, lakini ni wachezaji ambao wamecheza michezo mingi ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Tumeona uwezo wao, tumeona nguvu yao, lakini pia tumeona ni namna gani wanakuwa na uwezo wa kuendo haya mambo, kwa maana ligi kuu na klabu bingwa zinakuwa zinahitaji kidogo uzoefu ambao utawapa wanafunzi concept nzima ya namna gani ya kuweza kujibu, namna gani ya kuweza kupata jawabu la mchezo wa leo wa Horoya dhidi ya Simba. Kwa hiyo mpaka sasa ameweza kuzungumza kwamba kwa upande wa strikers ama midfielders basi ataweza kuwatumia hao wanne hapa, nikiwa namzungumzia Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja Clatous Chota Chama na Pape Ousmane Sakho, kwamba hawa ni wachezaji ambao wanaamini wakiwa katika timu kwa wakati mmoja basi inaweza ikawapunguzia pressure wachezaji wa Horoya kuanzia mipira nyuma, kwa maana kutakuwa kuna striking force ambayo inalazimisha ukiwa na double strikers, ambapo tutakuwa tunamzungumzia Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, huku midfielders ukiwa na Clatous Chota Chama na Pape Ousmane Sakho, basi unaona ni namna gani unakuwa una nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza mipira ambayo inaweza ikawa inafika katika hizo sehemu na kuweza kuwa na faida. Lakini kwa upande wa defenders tutamkuta Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Gabriel Michael, tutamkuta Mohamed Hussein, Henock Inonga, tutamkuta Onyango, tutamkuta Nyoni Juma pamoja na Kataa. Lakini mpaka sasa kikosi cha kwanza huenda kikamtumia Shomari Kapombe, Hussein Mohamed Hussein, lakini Henock Inonga pamoja na Joshua Onyango kwa upande wa defenders. Hii inaendelea kuwapa imani na nguvu kwamba wao huenda wanachokifanya kitakuwa sahihi, kwa maana kikosi walichokiandaa wanaamini kitaenda kufanya vizuri na kitafanya vile ambavyo wao walikuwa wanawaza au wakitaka kifanye vile. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi kitakuwa katika hali nzuri. Kocha msaidizi Hapa anamzungumzia Mgunda, ameendelea kusisitiza kwamba tunakuja kufanya yote, lakini kumwomba Mungu ni jambo la msingi ambalo litatupa nafasi ya sisi kama Simba kuperform na kurudi nyumbani tukiwa na matokeo mazuri. Hiyo zilikuwa ni kauli za kocha msaidizi wa klabu ya Simba, hapa nikiwa namzungumzia Guardiola Mnene ambaye ameweza kuwa na wakati mzuri na kikosi cha Simba kabla ya kurejea kwa Robert Vieira, lakini sasa amekuwa katika benchi la ufundi ambapo ameweza kuwa akifanya ushauri wa baadhi ya mambo ambayo tunategemea kuyaona katika klabu hii ya wananchi ya Simba. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wako katika maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kwanza kwa upande wa klabu bingwa. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu hii ni sehemu sahihi zaidi. Cha kufanya dondosha comment, like, share na sisi tutapita na wewe katika comment zako ambazo utakuwa ukiweka kila siku. Mimi ulikuwa nami Ngoso Brian, until next time, bye bye, sina la ziada.